Wa eneo la mashariki ya Nairobi, Mercy Achieng alicheka na wavu mara tatu kwa mpigo, huku Beatrice Muthoni na Judith Wanjiru wakifunga bao moja kila moja na kujihakikishia tiketi ya fainali ambapo watapambana na washindi wa eneo la magharibi Beijing Raiders. Upande wa wanaume, Jijazie FC waliwalaza Makongeni Youth kupitia mikwaju ya penalti baada ya kuambulia sare ya mabao 2-2 na kufuzu fainali ambako watachuana na True Gunners. Fainali itachezwa tarehe 23 mwezi huu huku mshindi akitia kibindoni shilingi milioni 1.5.
We have been able to get a lady from St. Anne's that has gone directly to the national team as a result of this tournament. As a result of this tournament, we have been able to identify people that in the near future are people that are going to bring glory to this nation.
Na mtazamaji, hatimaye Gor Mahia wamebanduliwa nje ya michuano ya ngao ya GoTV baada ya kulazwa mabao 6-5 kupitia mikwaju ya penalti kwenye mechi ya raundi ya 32 bora ambayo ilichezwa Thika. Cosmas